Devil wanted to kill him before his time,
Shetani alitaka amuue Musa kabla ya wakati wake.
not knowing that he's a deliverer.
Hakuwa akijua kwamba Musa ndiye mkombozi.
Many of you here, you are the deliverer of your family.
Wengi wenu hapa, wewe ni mkombozi wa familia yako,
That's why you have been going through whatever you have been going through.
na ndio maana unapitia hayo yote unayoyapitia.
Are you get what I'm saying?
Unaelewa kile ninachokiongea?
Now the Bible says, Moses grew in the palace.
Biblia inasema Musa akakulia ikulu.
When he reached 40 years,
Alipofikisha umri wa miaka 40,
the Bible says he came out of the palace
Biblia inasema alitoka ikulu,
and he found the two people they were fighting,
akawakuta watu wawili wanapigana.
a Jew, an Hebrew and an Egyptian.
Akakuta ni Mwebrania pamoja na Mmisri,
And he got an Egyptian,
na akamshika yule Mmisri akamuua na akamficha, akamfukia kwenye mchanga.
he killed him, he hid him in the sand. He went back.
Akarudi siku iliyofuata, akaja tena
The second day, he came. He found the two people that were fighting still.
akakuta wawili tena wanapigana.
They were Hebrews.
Hawa ni Waebrania wote.
He said, why are you fighting one another?
Akawaambia, kwa nini mnapigana?
Are you not brothers?
Nyie sio ndugu?
So they told him, you want to kill us like the way you killed the Egyptian?
Akamwambia, je, unataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Now, Moses knew that the news has gone up the Pharaoh.
Musa alijua kwamba habari zimesambaa, zimeenda mpaka kwa Farao.
So he decided to run away from Egypt.
Kwa hiyo akaamua kukimbia atoroke Misri.
He was beginning a ministry.
Ilikuwa ndio mwanzo wa huduma.
He was beginning a ministry, but the way he was beginning,
Ilianza huduma, lakini namna alivyoianza,
it was a wrong foundation.
alianza kwa msingi usiokuwa mzuri.
You cannot begin a ministry by killing others.
Hauwezi ukaanza huduma kwa kuua wengine.
Are you getting what I'm saying?
Unanipata nachokiongea?
So the Lord, he had to lead them into the wilderness.
Kwa hiyo Bwana aliamua kumchukua akampeleka jangwani.
And when he reached in the wilderness, he found a man called Jethro,
Na alipofika kule jangwani, akakutana na mtu anaitwa Yethro,
who was the priest of the Midian.
aliyekuwa kuhani wa Wamidiani,
And he served him for 40 years.
na alimtumikia kwa muda wa miaka 40.
Remember, God met Moses when he was 40 years.
Kumbuka Mungu alikutana na Musa, Musa akiwa na umri wa miaka 40.
And he went to serve the priest of the Midian in the wilderness 40 years.
Akaenda tena kumtumikia kuhani wa Wamidiani kule jangwani kwa muda wa miaka 40.
God trained Moses under that man for 40 years.
Mungu alimpa mafunzo Musa akiwa chini ya yule Yethro kwa muda wa miaka 40
For the assignment of another 40 years.
kwa ajili ya kibarua kingine anachotaka kumtuma kwa miaka 40 tena.
Are you getting what I'm saying?
Unanipata ninachokiongea?
Moses finished 40 years
Musa alimaliza miaka 40
when he was 80 years.
alipokuwa na miaka 80.
God met him
Mungu akakutana naye
to give him an assignment when he was 80 years.
kumpa kazi akiwa na umri wa miaka 80.
Why?
Kwa nini?
Because God will never use a person whom he has never trained.
Kwa sababu Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye hajampa mafunzo.